Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, ni wakati mwingine tena ambao unatujia katika siku ya leo kwa kipindi chetu kizuri na cha pekee, kipindi cha Timazi ya Amana. Tunapokwenda kusikiliza kipindi hiki kwa namna ya pekee, nikukaribishe kwa ajili ya ombi. Baba yetu mwema na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya wema wako na upendo wako kwetu, kutujalia fursa nyingine kwa vipindi kama hivi. Kambariki msikilizaji na mtazamaji anayefuatilia kipindi hiki cha Timazi ya Amana, kiweze kuwa baraka kwake katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu, amen. Katika kipindi chetu cha leo ni kipindi ambacho kinatujia kwa namna ya pekee kikituangazia habari ya Timazi ya Amana. Kama tulivyozoea vipindi hivi vya Timazi ya Amana ambavyo vinapima maisha yetu ya uwakili na dhamana tuliopewa na Bwana kuweza kusimamia vitu na mali tulizopewa na Bwana tukiwa katika ulimwengu huu na katika dunia hii. Leo tuna neno la pekee katika Timazi ya Amana inayosema ya kwamba usisahau. Usisahau. Au kwa lugha nyingine rahisi unaweza kusema usije ukasahau. Unaona ya kwamba katika maisha neno usisahau au usije kusahau linapozungumzwa lina maana. Ukiona ya kwamba watu wanazungumza habari ya kusahau au usije kusahau, kwa maana nyingine kuna kusahau. Katika maisha kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia kwa umakini sana katika maisha yetu. Mara nyingi watu wengi katika maisha haya wanapofanikiwa huwa wanasahau walipotoka, wanasahau maisha yao walipokuwa, wanasahau jinsi walivyotendewa na Bwana, wanasahau jinsi biashara zao zilivyokuwa, wanasahau kazi zao zilivyokuwa, wanasahau jinsi mapito ya maisha yao yalivyokuwa. Unajua, katika maisha kuna nyakati ambazo watu hupitia changamoto, watu hupitia magumu, watu hupitia majaribu, watu hupitia dhiki, watu hupitia huzuni, watu hupitia vilio mbalimbali. Lakini pamoja na hivi vyote wanavyopitia, kuna nyakati wanamuomba Bwana haweze kuingilia kati, Bwana aweze kufanya kitu. Lakini pale Bwana anapofanya kitu katika maisha yao wanasahau. Wengine wanasema ya kwamba nikipata kazi nitarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, kwa ukamilifu machoni pa Bwana. Wengine wanasema ya kwamba nikibarikiwa, nikioa, nikipata mtoto, nikiweza kufaulu mitihani yangu, nikimaliza masomo, nitarudisha zaka na sadaka kwa ukamilifu. Wengine wanasema ya kwamba nitaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na Mungu akawa mwaminifu sana, akawabariki kwa hivyo vyote, lakini walivyobarikiwa wamesahau. Wengine wanasema ya kwamba nikifanikiwa kutoka gerezani, nikifanikiwa kutoka katika kifungo, nikifanikiwa katika maisha ya kesi niliyo nayo, kesi inayoniandama, kesi iliyo mahakamani, nikifanikiwa nitatoa sadaka shukrani kwa Mungu wangu. Na Mungu akawa ni mwaminifu. Lakini walipofanikiwa, wamesahau. Mpendwa, nahitaji nikwambie Timazi ya Amana leo inatupima katika kusahau. Hebu kumbuka katika ile changamoto iliyokukabili, hebu kumbuka katika lile jaribu lililokukabili, ambapo uliona giza, haukuona nuru, uliona utusi utusi, changamoto kubwa katika ndoa yako, pale ambapo mume wako alikuwa anahitaji kukuacha, mke wako alikuwa anahitaji kukuacha, ukamwomba Bwana ashikilie ndoa yako kwa namna ya pekee, iwe na amani, iwe na furaha, iwe na upendo, iwe na kicheko. Lakini Bwana aliponusuru ndoa yako umesahau. Hebu kumbuka ni wapi uliposahau, ndugu mpendwa, na ukaweka ahadi ya kwamba lazima nitatenda kwa Bwana wangu. Inawezekana wakati mwingine kwenye uongozi wako ulikuta changamoto kubwa, hauelewani na viongozi wenzako, hamuelewani na maofisa wenzako, hata umepata pressure, hata wakati mwingine unaona ili uwe unasafiri kuliko kukaa ofisini kwa sababu hakuna amani ofisini kwako, hakuna maelewano. Ukamwomba Bwana wakati mwingine aingilie kati, mambo yakakaa vizuri, lakini ukaja ukasahau.
Kwa hiyo timazi ya amana inanipima, inakupima wewe. Hebu yasome maisha yako, mangapi yalikuwa mabaya, Mungu akatenda mema katika mabaya, lakini umesahau. Wapendwa, unapobarikiwa na Bwana katika biashara yako, katika kazi yako, katika mashamba yako, katika mifugo yako, kwa nini usahau kumrudishia Bwana? Bwana anatukumbusha kwa namna ya pekee. Kipindi cha pekee cha timazi ya amana kinanihitaji nisisahau. Ninapobarikiwa nisisahau. Yuko Bwana aliyekubariki, yuko Bwana aliyetenda, yuko Bwana aliyefanya, yuko Bwana aliyekuinua. Ulikuwa chini, sasa uko juu. Ulikuwa una madaraka, sasa uko juu. Ukafanikiwa. Kwa nini umsahau muumba wako? Kumbuka ulikotoka. Na ndio maana umuhimu wa vipindi hivi vya timazi ya amana vinatutaka tusisahau. Hebu angalia maisha yako yalivyokuwa mabaya, yalivyokuwa magumu kipindi cha nyuma, lakini Bwana akawa ni mwema, akakutoa chini, akakuweka kati, akakutoa kati, akakuweka juu. Kwa nini usahau? Kwa nini usikumbuke mapito uliyopitia? Kwa nini usikumbuke maisha uliyopitia? Kwa nini usikumbuke magumu uliyopitia? Na sasa una furaha, na sasa umefanikiwa, na sasa una mali, na sasa una mibaraka. Kwa nini haya yote yasifanye umshukuru Bwana, yasifanye umwabudu Bwana, yasifanye umtegemee Bwana, umwambie Bwana, hakika nina kila sababu ya kukushukuru na kukurudishia heshima na utukufu, sababu najua ulikonitoa. Na ndio maana utakuta ya kwamba watu wengi katika maisha haya wanapokumbuka Bwana alipowatoa hawawezi kukosea, wanafanya kwa Bwana kwa ukamilifu. Wanajua ya kwamba Bwana aliwatoa katika mazingira magumu, katika mazingira hatarishi, katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo wanakumbuka, hawajasahau, wanakumbuka fadhila za Bwana, wanakumbuka ukuu wa Bwana, wanakumbuka mibaraka ya Bwana aliyoitenda katika maisha yao. Hawawezi kusahau. Wacha Mungu wa kweli ambao Bwana amewatoa mbali, Bwana amewabariki, hawawezi kusahau kwa mibaraka waliobarikiwa, sababu hata sasa mali ulizo nazo zinafanya ukiwa na roho ndani yako, roho wa Mungu ndani yako, hautasahau Bwana alipokutoa. Wakati mwingine mpendwa, kiburi, majivuno, dharau vimefanya tumesahau, kujiinua kumefanya tumesahau. Kumbuka Bwana ametutoa wapi. Kumbuka Bwana aliponitoa. Kumbuka Bwana alipokutoa. Unahitaji ufanye tathmini, fanya badiliko kwamba ni wapi uliposahau Bwana alipokutoa. Mbona hata yale magonjwa yangekuangamiza, mbona hata yale maradhi yangekuangamiza, lakini Bwana akawa ni mwema, Bwana akatenda, magonjwa yakakoma. Kwa nini usimshukuru Bwana? Katika Biblia, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 15, neno la Bwana linasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Neno linasema kumbe Bwana atakapokubariki ukala tena ukashiba, inabidi umshukuru Bwana. Kuna watu wengi katika dunia hii wanakufa na njaa kwa sababu ya maeneo mengi ambayo ni makame. Wewe unakula, unakunywa na unashiba. Neno la Bwana linasema tutakapokula na kushiba tusije kumsahau Bwana. Inabidi tumshukuru Bwana katika maisha yetu. Utakaposhiba fedha nyingi katika biashara yako, usije kumsahau Bwana, kamshukuru Bwana. Utakapofanikiwa katika kazi yako, katika shughuli za mikono yako, usije kumsahau Bwana, kamshukuru Bwana Mungu wako akupae yote aliyokupa. Neno nasema jihadhari usije kumsahau Bwana. Ukiona Biblia inatumia neno jihadhari, Inamaanisha ya kwamba hata fedha ulizonazo jihadhari zisije zikafanya ukamsahau Bwana kumrudishia zaka na sadaka. Neno linasema hata mifugo ulionayo jihadhari usije ukamsahau Bwana kumrudishia zaka na sadaka za mifugo. Hata mazao unayoyavuna kila mwaka jihadhari usije ukamsahau Bwana kumrudishia zaka na sadaka za mazao. Jihadhari. Neno jihadhari, anatoa tahadhari, anatoa umakini, anatoa angalizo, anatoa habari ambayo ni ya namna ya pekee ili utende mema, usije kumsahau Bwana. Kwa nini umsahau Bwana? Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kipindi hiki cha Timazi ya Amana, Timazi ya Amana inasema jihadhari usije ukasahau kumrudishia Bwana zaka na sadaka kwa ukamilifu. Jihadhari usije ukazuia zaka na sadaka ya Bwana kila siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, katika maisha yako nyakati zote. Hatupaswi kuweza kutorudisha zaka na sadaka. Lazima tutembee na neno jihadhari. Kama wanadamu tungelikuwa tunajihadhari katika jambo hili, niwaambie wapendwa, mambo yetu yangebarikiwa sana. Kumbe zaka na sadaka hazionekani ghalani mwa Bwana ni kwa sababu watu hawajaangalia angalizo hili katika fungu hili tulilisoma la Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 10 mpaka 15. Kujihadhari. Na nahitaji nikwambie kwamba watu wengi sana kwenye zaka hawana tahadhari. Watu wengi sana hili angalizo wamekiuka. Unapokiuka angalizo la Bwana ni shida katika maisha yako. Ni vizuri kukaa katika angalizo la Bwana, angalizo la Bwana ambalo linatuhitaji kuweza kutenda yale ambayo Bwana anayataka katika maisha yetu. Kujihadhari tusije tukafanya tofauti na kipimo cha Bwana cha urudishaji zaka na sadaka. Kwa hiyo neno nasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake, maagizo yake, torati yake, neno lake alilotuagiza. Lazima tushike amri zake. Amri za Bwana ni zipi? Amri za Bwana ni utii. Amri ya Bwana ni upendo. Zimejengwa katika upendo, zimejengwa katika utii. Na anaposema katika Malaki 3 mstari ule wa 7, leteni zaka kamili ghalani. Lazima tutekeleze hiyo sauti kwa utii, lazima tutekeleze hiyo sauti kwa upendo, ili tusije kusahau amri zake na kupeleka ghalani mwa Bwana, ili kiwemo chakula katika nyumba yake. Anasema ya kwamba tukamjaribu kwa njia hiyo na tuone ya kwamba Bwana kama hatafungua madirisha ya mbinguni na kumwaga mibaraka tele mpaka tukakosa mahali pa kuweka. Kwa hiyo lazima tutekeleze hili amri za Mungu na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Anasema angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya nge na nyoka, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba tena mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Neno linasema kumbe Bwana atakapokuwa ametubariki katika maisha yetu na kufanya maongezeko ya mali na tukafanikiwa na tukala na tukashiba, tusije kumsahau Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nahitaji nikwambie ya kwamba hauwezi kuelewa jambo hili. Siku zote mtu anapokuwa na njaa na anapokuwa na kiu Anamlilia sana Mungu aweze kumbariki. Lakini mtu anapokuwa amekula, ameshiba, hawezi kujua habari ya njaa, hawezi kujua ya kwamba kuna mtu mwingine anateseka kwa ajili ya kiu, kwa ajili ya njaa. Na ndio maana Bwana anajua ya kwamba watu wakila wakashiba, watu wakanywa, ni rahisi kumsahau Bwana. Na ndio maana na kazi ya hili jambo la kutomsahau Bwana baada ya kula na kunywa na kushiba. Tena neno la Bwana linasema ya kwamba utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, neno alisemi utakapokuwa umejenga nyumba, la asha. Neno la Bwana linasema utakapokuwa umejenga nyumba nzuri. Wapendwa, nahitaji niwaambie kuna watu wamejenga nyumba nzuri, nyumba za marumaru, nyumba zenye vitu vya thamani, nyumba zenye dhahabu, nyumba za kipekee, zinaonekana ni nyumba za maarufu, zinaonekana ni nyumba zenye thamani, wengine magorofa, wengine nyumba za namna ya kipekee. Lakini wakiingia katika hizo nyumba wanasahau Bwana alipowatoa, wanasahau maisha yao yalivyokuwa, wanamsahau Bwana. Kwa hiyo Bwana anarudia na kukazia, hata kama utajenga nyumba nzuri, hata kama utajenga gorofa, usije kumsahau Bwana kwa aliyokutendea, usije kumsahau Bwana kumrudishia zaka na sadaka. Kujenga nyumba nzuri kusifanye kutorudisha zaka na sadaka, kununua gari nzuri isifanye kutorudisha zaka na sadaka, kuweza kufanya mambo makubwa ulionayo yasifanye kutomrudishia Bwana zaka na sadaka, kuwa na elimu, kuwa na madaraka kusifanye kutomrudishia Bwana zaka na sadaka. Usije kusahau. Anasema hata unapokuwa na maongezeko ya ng'ombe zako, maongezeko ya mifugo yako, maongezeko ya mbuzi, maongezeko ya kondoo, usije kumsahau Bwana kutomrudishia zaka na sadaka kwa ukamilifu. Hata kama utakuwa umebarikiwa mashambani, maongezeko ya mazao, usije kumsahau Bwana. Hilo ndio neno la Bwana. Timazi ya amana inataka tutekeleze na kumkumbuka Bwana katika mafanikio, na kumkumbuka Bwana katika dhiki, na kumkumbuka Bwana katika mema, kumpa stahiki yake ya kumrudishia vitu vya zaka na sadaka kwa kadri Bwana alivyokujalia. Usije kumsahau Bwana. Wengi wanamsahau Bwana hata wakati mwingine nyumbani hawana maombi. Wengi wanamsahau Bwana hata wakati mwingine hawaendi kanisani. Wengi wanamsahau Bwana hata wakati mwingine hawasomi Biblia. Wengi wanamsahau Bwana hata wakati mwingine hawasomi miongozo inayowaongoza ya kiroho katika maisha. Usije kumsahau Bwana. Neno kumsahau linatumika kuonyesha kutomrudia Bwana Mungu wako. Hilo ndilo maana yake, kutomrudia Bwana Mungu wako. Ni sawa sawa na wale wakoma 10 walioponywa, lakini mmoja akamrudia Bwana kutoa shukrani. Hakusahau, alijua ya kwamba alikuwa ni mkoma na kulikuwa kuna tiba wala dawa wala kinga, lakini baada ya kuponywa akamrudia Bwana, akamkumbuka Bwana, hakusahau. Wapendwa, kumrudia Bwana ni jambo la muhimu na msingi sana. Mungu anahitaji kututendea haya. Mungu anahitaji tutambue hili katika yale ambayo Mungu ameyaweka katika dhamana yetu. Mungu ametubariki katika afya, utajiri, nyadhifa, familia, marafiki. Tusije kumsahau Bwana katika yote na kumpa stahiki yake. Pale unapofurahia mibaraka ya Bwana kutoka juu, usisahau chanzo cha mibaraka hiyo ambacho hasa ni Bwana. Maandiko yako wazi kusema, jihadhari usije kumsahau Bwana Mungu wako. Mto unaosahau chanzo chake hukauka haraka. Huenda hii ndiyo maana ya kukauka kiroho. Wengi wetu tunasahau kumrudia Mungu. Ni vizuri kujua ulikotoka, hali ulionayo sasa ni kwa sababu Bwana amekutoa mbali. Ulikuwa una chochote katika maisha yako, Bwana akakupatia, Bwana akakuinua. Baadhi ya watu wengi wanafanikiwa, wanapofanikiwa wanasahau Bwana alipowatoa. Usisahau Bwana alipokutoa.
Unapopata kazi, madaraka, unapopata elimu, unapopata mali, unapopata kula vizuri, unapokunywa vizuri, unapolala, unapokuwa na nyumba nzuri, unapokuwa na gari, unapokuwa na familia, usije ukamsahau Bwana Mungu alipokutoa. Kujitosheleza ni chanzo cha kiburi na uzaa uharibifu na uzaa uharifu, na hilo ni pigo kubwa ambalo limepiga jamii ya binadamu leo. Tunapofanikiwa katika maisha yetu, tahadhari inahitajika kubwa. Tunapofanikiwa kazi, biashara, maisha kuwa mazuri na kupata mahitaji yote yanayokidhi haja za mwanadamu, tusisahau tulikotoka na kuona ni kwa nguvu, uwezo wetu tumefanikiwa kufika hapo. Ni Mungu aliyetenda, na hatimaye tunakuwa kiburi na dharau, kutojiheshimu na kutoheshimu na wengine na kutoa thamini wengine. Kiburi huingia na kutuacha tukiwa uchi na kutuacha tukiwa hatuna msimamo kabisa kwa Bwana. Uwezo wetu wa kiakili na kiroho haielekezi tena, hatuvielekezi tena kwa Bwana, bali kwa ulimwengu, na sisi wenyewe tunaona kama ndio tuliokuwa na mafanikio na kuweza kujibariki. Kumbe mibaraka yote imetoka kwa nani? Kwa Bwana. Katika hatua hii hakuna yeyote anayemtukuza au kumwabudu Bwana. Kila mmoja anajisifu mwenyewe na ulimwengu. Hivyo hakuna zaka zinazorudishwa sababu ya watu kujisifu wenyewe, kujichukulia madaraka wenyewe na kusema ya kwamba ni wao wametenda. Watakatifu wa Mungu, kamwe usimsahau Bwana Mungu wako. Hata hivyo, kumbuka kuwa yeye ndiye anayekupa uwezo wa kutengeneza, yeye ndiye anayekupa uwezo wa kutengeneza utajiri na mali ulizo nazo. Mkumbuke Bwana katika yote unayoyafanya katika maisha yako. Mkumbuke Bwana, usije kumsahau Bwana katika kila jambo ambalo Bwana anatenda katika maisha yako. Kwa nini umsahau Bwana katika maisha yako? Daudi anasema katika Zaburi 103 mstari ule wa pili, Daudi anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Oh, fungu zuri. Daudi anasema nafsi yake imhimidi Bwana, nafsi yake imtegemee Bwana, kwa sababu fadhili zake zote zimeonekana kwa Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, fadhili za Bwana zinaonekana katika mashamba yako, fadhili za Bwana zinaonekana katika mifugo yako, fadhili za Bwana zinaonekana katika biashara yako, fadhili za Bwana zinaonekana katika kazi yako, katika kila jambo unalotenda, shughuli za mikono yako, fadhili za Bwana zinaonekana. Ikiwa fadhili za Bwana zinaonekana, kwa nini nimsahau Bwana? Kwa nini umsahau Bwana? Hebu kumbuka Bwana anavyokufadhili. Kwa nini usirudishe shukrani kwa Bwana na wewe unasahau? Waswahili wanasema ya kwamba shukrani ya punda ni mateke. Ikiwa Bwana amekutendea mema, kwa nini umpige mateke katika zaka? Kwa nini umpige mateke katika sadaka? Kwa nini umpige mateke katika urudishaji wa zaka na sadaka kwa ukamilifu? Haitakuwa ni shukrani kwa Mungu. Usimpige Mungu wako mateke, usimsahau Mungu wako. Unapobarikiwa, hembu mrudie Bwana. Unapobarikiwa, hembu mkumbuke Bwana. Unapofanikiwa, hembu mkumbuke Bwana. Unyenyekevu, hekima ya kujishusha, usije kumsahau Bwana katika matoleo. Leo makanisa mengi hazina imekauka, ghala la Bwana limekauka kwa sababu watu wengi wamemsahau Bwana, viongozi wengi wamemsahau Bwana, wachungaji wengi tumemsahau Bwana, waimbaji wengi tumemsahau Bwana, waumini wengi, washiriki wengi tumemsahau Bwana, wafanyabiashara wengi tumemsahau Bwana, wafanyakazi Wengi tumemsahau Bwana, wakulima wengi tumemsahau Bwana, wafugaji wengi tumemsahau Bwana. Na ndiyo timazi ya amana siku ya leo inatuhitimishia ya kwamba tusije kumsahau Bwana tutakapofanikiwa katika nyanja zote, kwa mibaraka yote hatutamsahau Bwana. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, ninakuombea katika yote unayokamata mibaraka ya Bwana mikononi mwako, usimsahau Bwana kumrudishia zaka na sadaka. Nenda na zaka katika ibada, nenda na zaka katika siku ya ibada, kamwabudu Bwana Mungu wako. Ikiwa Bwana hajakubariki, nenda na moyo wako. Ikiwa Bwana amekubariki kwa siku, kwa wiki, kwa juma, kwa mwezi, kwa mwaka, nenda, usije kumsahau Bwana. Na wale wanaotekeleza jukumu la kupeleka utume bila kumsahau Bwana watabarikiwa. Bwana kubariki unapotafakari kwenda kurudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, usije kumsahau Bwana. Na tuombe. Baba, asante kwa somo hili zuri, niwezeshe, mwezeshe msikilizaji na mtazamaji asije kusahau, tukurudishie zaka na sadaka kwa ukamilifu. Ndivyo tuombavyo na kuamini umetenda, katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tunaomba, amen.